Tena kutumia ujumbe kwa wazazi kuelezea kwamba wanadaiwa ada ya shule na wanatakana walipe by tarehe fulani ama siku fulani.
Okay. Haya, bila shaka msikilizaji, habari unayo. Labda nikuulize swali, hino KCB shule account hasa inamlenga nani?
Hii
Mwanafunzi, mzazi ama
shule account kwa kweli naweza kuambia inalenga shule kwanza.
shule?
Alafu baada ya kulenga shule kuna tena huduma moja tunaita lipa karo ambayo tutakuja nitakuelezea baadaye, ambayo inalenga sasa mwanafunzi na mzazi kwa upande mwingine.
Okay.
Naam.
So shule account inalenga shule.
Inalenga shule.
Maybe lengo kuu la huduma, uboreshwaji wa huduma hii ilikuwa ni nini hasa?
Tukirudi nyuma pengine hata wakati labda wewe ama mimi tulipokuwa shule, ulikuwa unaona swala la kulipa school fees ni swala ambalo lilikuwa kwa mtu atavunja shughuli zake zote za siku. Pengine mtoto anasoma Kwale, mzazi yuko Mombasa, basi itabidi mzazi arauke ende bank alipe na alete receipt, apande gari aje paka Kwale kuleta receipt. So unaona sisi kama bank tulikaa chini tukaona muda mwingi unapotea hapa. Kwa nini tusiboreshe ili kwamba mzazi anaweza kulipa kama yuko ofisini kwake, yuko biasharani kwake ama yuko nyumbani, anaweza kuingia kwenye simu yake kulipa school fees na kule shule tayari ikapata confirmation, yes, kwamba mwanafunzi amelipa, mwanafunzi fulani fulani amelipa school fees.
Ile notification.
Kwa hiyo unaona tume save muda mwingi sana kwa mzazi na kwa shule pia. Sasa naam.
Sasa msikilizaji, itakuwa nakupatia fursa pia kuuliza swali lolote kwa dakika kama 2, lakini bado niko na swali hapa kutoka KCB ambaye tunazungumzia shule account. Labda ni vigezo gani maalum vilivyo na huduma hii tofauti na huduma zingine?
Kwanza kabisa naweza sema pindi shule itakapokuwa na shule account, unaona kwamba shule inaweza kupata kupitia malipo yake yale ya ada, wanaweza pata kupitia kwa njia tofauti nyingi sana.
Okay.
Ukiangalia zamani ilikuwa ni mtu tu kwenda bank peke yake deposit pesa, lakini sasa hizi kuna njia. Kwanza kuna mawakala wetu ambao tunaita KCB agents.
Agent yao.
Mtu unaweza kwenda kwa agent ulipe straight. Vile vile unaweza ingia kwenye simu yako.
Yeah.
Tuna app maalum kwa wale ambao ni wateja wetu na wale ambao si wateja wetu, kuna njia nyingine pia nitaweza kuelezea baadaye.
Okay.
Anaweza kulipa pale pale na naye pia kule vile vile shule anapata vile vile nilivyokuambia real time ama muda halisi.
Okay. Yes, labda ni faida gani nyingine ambazo zinafuatana na KCB shule account?
Asante kwa swali.
Amazing.
Kweli kama mnavyojua sisi kama benki biashara yetu kubwa ni nini? Ni uuzaji wa pesa.
Uuzaji wa pesa.
Na saizi pia tumekwenda zaidi ya kwamba tunafanya tunauza bima. Kwa hiyo kwenye swala la pesa ama mikopo, unaona mtu akiwa na shule account, unapata kwamba shule ile kwanza itajiwekea kwamba itakuwa ni rahisi wao kupata mikopo ya kama kununua basi. Siku hizi nimeona kwamba ni kama kuna competition ya mashule.
Yeah.
Ukiona shule A imetoa basi, basi shule B nayo pia inataka kutoa basi. Kwa hiyo kupitia hii account unaweza kupata mkopo ya kuendeleza shule kwa majengo, kupata bima, ama pia kuna hiyo huduma ya lipa karo kupitia hii njia ya shule account.
Okay.
Naam.
Sasa hivi tunaelekea kurudi mashule na vitu kama vile. Maybe labda sisi kama wanajamii, kama kina dada wakubwa, kina kaka, kina wale wazazi, baba na mama, labda tuelezee kuhusiana na lipa karo.
Lipa karo.
Yep.
Well, lipa karo kwa kweli hii nayo ni huduma ambayo nayo inalenga yule mteja ama yule mtu anayetaka kulipa school fees ambayo umesema ni dada mkubwa, mzazi, kama wewe ama kama mimi pia kaka mkubwa.
Kama mimi hivi.
Unaona kwamba lipa karo ni app ama tuita program ambayo inawekwa kwenye simu.
Okay.
Kwa yule mtu ambaye ana account na KCB itakuwa ni rahisi kwa sababu akishafungua account atawekwa kwa platform ya app itawekwa kwa simu yake. Sasa mfano unalipa ada kwa shule A, shule imefungua shule account tayari. Ile shule utaipata ndani ya lipa karo kwa ile app yetu. Kwa hiyo ukienda haina haja ya kutafuta namba ya account, haina haja ya kutafuta nini. Ile hata mfano kama ni mtu umemwomba bana na kuomba tafadhali mlipie mwanangu school fees 5,000. Shule gani?
Okay.
Anajua ni shule A. Basi ataingia kwenye ile app na atalipa straight.
Up.
Na wakati akilipa notification anapata yeye vile vile na yule shule pia kule anapata kabisa.
Okay. Shule inapata.